Africans. Jana tulimsikia msemaji wa Simba Sports Ahmed Ally akisema hapa Tanzania kuna timu mbili. Kuna timu A ambao ni Simba, alafu kuna timu B ambao ni Young Africans. Kwa hiyo Simba A na Simba B. Kauli ya Ahmed Ally unakubaliana nayo?
Ni kweli. Sasa kule siku akina Baleke wapo, akina Chama, muona akina Mkude. Haya mwingine Mwenda naye kaenda. Kwa hiyo tuna Simba A na Simba B. Bahati mbaya sasa Simba A wachezaji wakichoka wanawapeleka Simba B. Hao wakiwaacha inabidi Simba B wawachukue. Wachezaji wazidi kuongezeka unajua. Naanza Chama, Simba alimwacha. Baleke, Simba alimwacha. Haya, Mwenda, Simba alimwacha. Haya, Mkude, Simba alimwacha. Okra, Simba alifanya nini? Wote hao Simba aliwaacha. Yanga wanawachukua. Maana yake hiyo ni Simba B. Wachezaji waliochoka huku wakiwaacha wanaenda Simba B. Yeah.
Siku ya Jumapili mpo katika dimba la Benjamin Mkapa na klabu ya Spain.
Simba A inacheza sasa. Jumapili ndio Simba A inacheza. Nakumbuka kwamba mechi ya Jumapili watu wote hata wa Yanga wanatamani kuenda kuiona Simba. Si ndio mkombozi wa nchi? Yeah. Kila mtu anatamani aione Simba Jumapili. Maana Simba ndo faraja. Siku ile Yanga alifungwa taifa, siku hiyo tukaja tukarudisha matumaini. Kwa hiyo Yanga Jumamosi anafungwa, Simba Jumapili anarudisha faraja. Yeah.
Wewe uogopi baada ya wapinzani wenu kuja mapema kabisa hapa Bongo kwa takriban wanakaa siku 4, siku ya tano yake wanacheza mechi. Labda uogope mashabiki
Kumbe wewe hujaelewa. Ukitaka uifunge Simba au tunayo sare, njoo siku moja kabla. Kama ilivyokuja National
au Bravos?
au Bravo siku moja kabla. Unafunga goli hili? Hawa wamekuja mapema, yasije kwa kuta kwa Oroya. Oroya alikuja wiki nzima hapo. Wiki nzima una Simba unasubiria wiki nzima. Unasubiria nini? Unatafuta matatizo. Hawa wamekuja mapema, kitakacho wakuta utaonea huruma.
Unatabiri goli ngapi mnyama Simba katika siku ya Jumapili?
Ni 3 kwenda juu. Andika sehemu 3 kwenda juu.
Unaona beti wa over 3.
Hapo ni kini over, wewe weka tu over ya 3.5 ya kuanzia 2 kwenda juu. Utakula hela kufa mtu.
Unaona Simba ikishika nafasi ya kwanza kwenye kundi?
Simba hata asiposhika nafasi ya kwanza, lakini robo finali anaenda. Yeah. Robo finali anaenda, anaungana na wa kwanza. Watakaoenda kwenye ile kundi ni Constantine na Simba. Ndio watakaoenda.
Sio wale wapinzani wenu.
Ah, wapi? Constantine na Simba ndio wanaenda robo finali.
Wale wapinzani wenu.
Na baada hapo kwenye robo finali Simba ataenda nusu na finali atacheza na Zamalek.
Wapinzani wenu wale Young Africans.
Nani? Sijua hitimisho si Jumamosi. Mwisho si ndio Jumamosi? Jumamosi ndio mwisho. Baada hapo atakuja kukamilisha ratiba tu Dar es Salaam.
Hata ligi kuu hachukui.
Ligi kuu Simba si inaongoza ligi. Si mabingwa wapi? Oh, yuko wapi? Mabingwa wapi ni Simba, uko wapi? Yaani bingwa wa ligi kuu ni Simba, bingwa wa kombe la shirikisho ni Simba. Tembea nayo na baki nayo.
Sasa hivi Mapinduzi Simba na Yanga waendi.
Ah, sasa tupige hesabu. Tupige hesabu.
Simba na Yanga hamna.
Kombe ambayo tutachukua shirikisho na ili hapa.
Sasa hivi Mapinduzi Simba na Yanga waendi.
Hapo kumbuka sasa timu zote za Simba mpaka ya wanawake, hiyo sasa hiyo ni fedheha. Mpaka wanawake wanaongoza ligi.
Mchungaji, sasa hivi Simba, Yanga, Azam hawaendi kule. Sasa hivi timu za mataifa Mapinduzi.
Tupige hesabu wale sio makombe bana, zile bonanza achana nazo. Sio tupige makombe makubwa. Sasa makombe haya ya Mapinduzi unapiga hesabu gani? Nakwambia ligi kuu Simba anaongoza na timu ya wanawake inaongoza.
Wewe unasema Young Africans anachukua kikombe gani?
Ah, Yanga subiri mpaka 2028. Ah, mpaka waje watengeneze timu leo. Timu ya kina Mwenda mpaka je isimame. Si, leo muda utakuwa umeshaisha. Sasa kumbuka kipindi hicho ndio kina Ahoua wako kwenye fomu. Kipindi hicho wakina Naum wako kwenye fomu. Kipindi hicho kina Mashaka vijana wadogo wako kwenye fomu. Kipindi hicho kina Abdulrazak ndio wako kwenye fomu. Ni vijana wadogo 23. Kwa hiyo wanawapa miaka hii minne tena. Sasa miaka minne na tuko 20 ngapi? Tunaenda 25, si miaka 8.
Kwani nao hawana nao wachezaji vijana Young Africans?
Nani wakina Mwenda? Hao kina Mkude.
Vijana.
Hao kina Pacome. Hao kina Azizi. Yanga wanampenda Azizi. Yanga. Yaani yule hata kama siku anatembelea mkongojo hivi. Yaani Yanga wanampenda Azizi kuliko unavyofikiria. Yanga yaani Azizi alivyo drop ingine mchezaji mwingine, alikuwa ashaachana naye. Lakini ndio hivyo wanaendelea kung'ang'ania. Mungu awabariki sana. Yeah. Mungu awabariki sana, tusubiri Jumamosi na Jumapili. Maana weekend hii ndio hatima watu kutoka wengine kubaki. Kutoka na kubaki weekend hii. Kuna watu watabaki wengine watatoka humo humo weekend hii.
Tumalize na hili akitokea engineer kwa sasa hivi, una nini la kumwambia? Maana Ahmed Ally ameita wao ni Simba B.
Si ndio hivyo hivyo kama Ahmed Ally alivyosema. Kwa sababu ukihesabu wachezaji walioko Simba na Yanga, walioachwa Simba ndio wameenda Yanga. Ndio Yanga B yetu, Simba B yetu.
Engineer anakutazama.
Ndio hivyo, haina jinsi. Engineer anatakiwa afanye usajili wa nguvu, sio anatuleta kina Mwenda. Tafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa wakuja kupambana na Simba. Simba ndio ishatoka hivyo huyo. Simba ndio ishatoka. Simba sasa hivi anakoelekea sasa hivi kutakuwa kuna tisha zaidi. Wakija kina Faisali hao, wakija kina Max Nzengeli, wakija hao kina nani hao, wakina Elia, Simba itakutisha zaidi hapo.
Malizia Max leo ni nini? Max nini?
Max Nzengeli. Kwanza iandikwe kwenye kichwa cha habari. Max Nzengeli hatimaye atua Msimbazi. Kwisha habari.